Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwanza nashukuru na pia nafurahi kwa sababu management ya Akida ni management ambayo lengo ni kwa kuwasaidia vijana wenye vipaji. Hiyo ndio lengo kubwa. Na tukizungumzia miongoni mwa vijana ambao wana vipaji, Stamina ni talented always tunajua, umeona bana. Na miongoni mwa wana hip hop wazuri sana, tukizungumzia wana hip hop bora watano Tanzania hatuwezi kumkosa kumtaja Stamina, umeona bana. So na management ya Akida OG ni management ambayo inaamua kuwa support na kuwa push na kuwasaidia pia wasanii ambao wanahisi au tunahisi wanahitaji kusaidiwa kufika sehemu fulani. So Stamina ni msanii mzuri, tunajua anafanya vizuri. So naye miongoni mwa msanii ambaye kapata fursa ya kuwa chini ya management ya Akida OG, so tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Okay, wengi wamekuzoea katika masuala ya kuigiza katika comedy, lakini sasa hizi pia umeingia katika masuala ya kuigiza, kufanya muziki. Wengi walikuwa wakuone katika sehemu hiyo, labda mashabiki wako wanakupokeaje sasa, mashabiki wapi?
Mimi kwanza nikwambie kitu kimoja, mimi nafanya vitu vingi. Yaani mimi nafanya vitu vingi. Yaani sio tu kuimba, sio tu kuchekesha. Mimi nitagombea hadi Miss Tanzania. Unajua?
Kama itawezekana.
Kama itawezekana. Yaani katika maisha, katika harakati za utafutaji, fanya vitu vyote ambavyo unahisi vitakutingia riziki, ila tu usimkufuru Mungu, ushaanza usiwakere watu, usiuze watu. Lakini hata wewe ukiamua kuwa miss, kuwa miss brother. Ukiamua kuwa mama ntilie, kuwa mama ntilie, imagine upate riziki. Si unaelewa? Ndio maisha ndio hivyo.
Yani okay, kwa hiyo kiukweli unafanya kitu chochote ambacho unahisi kitakuwa kina faida katika mnani.
Upambanaji. Mimi nafanya kitu chochote. Mimi pia na mimi ni makeup artist. Wasanii wengi wakiwa na nyimbo zao na nafanyia makeup, naandikia wasanii nyimbo. So hivyo ni vitu ambavyo navifanya, ila sipendi sana kuji show off. Yeah.
Okay, wengi sasa wamekufuatilia mashabiki baadhi ya timu fulani, labda timu Kiba, timu Diamond, hasa unapokuwa unatokea katika mazingira fulani, labda unatoa vichekesho ambavyo vinahusu kumponda msanii fulani, labda kama kichekesho ambacho kilipita ulikuwa unaonyesha maneno fulani ambayo aliimba Alikiba, unapeleka kwa Diamond, yale maneno ambayo yanafanya yani kama Alikiba alikuwa anaimba kama alikuwa anamgusa Diamond. Mashabiki wengi akatoa comment tofauti, labda wengine wanaweza kaona kama kitu kile kina sio kizuri kwa upande fulani. Wewe kama kwenye fani yako unachukuliaje kitu kama kile?
Mashabiki ni watu ambao bro, shabiki yani shabiki mmoja ukimwendekeza anza kukaribia maisha, yani anaweza kukaribia mpango mzima wa maisha yako. Unajua hakuna watu ambao wanaumiza kama mashabiki. So ukiwaendekeza mashabiki yaweza kuwa usifike malengo yako. Lakini shabiki ni mtu ambaye hatakiwi wewe akuumize kichwa shabiki. Fanya kile kitu ambacho wewe nafsi yako inaona kabisa nakifanya, kuna watu wanapenda. Unajua kuna mashabiki, mashabiki ni watu ambao wapo. Yaani uanza comment zika unafanya kitu comment 2000, wah mwanangu safi mzuri. Au shabiki mmoja ukimwendekeza kwamba da mwanangu hata hujui kuchekesha, sasa ndo nini? Ikakuvunja nguvu ya kuendelea. Utakuwa una akili. Mimi tangu nianze kuwa Mkaliwenu, tangu nianze kujulikana na miaka zaidi ya 3. Kwa hiyo nisha experience mashabiki. Kwa hiyo mimi nafanya. Shabiki kutokana na sasa hivi sisomi hata comment. Yaani ukiwa nimepost kitu hujakipenda, wewe pita tu ukicomment, sio kama nitaona, sioni hata kuona. So hivyo brother.
Maana hata comment upitii kabisa.
Hata comment mimi sisomi. Comment anapitiaga mdogo wangu huyo, asikii vizuri. Anapitiaga anasoma hivi na hivi. Hivi.
Kuna wasanii ambao ulikuwa nao katika kundi tofauti ambao ulikuwa unafanyia, yani nadhani ndo kundi ambalo lilikuibua wewe.
Timamu manake unasema.
Timamu. Lakini saizi wako kule, wengine wanaendelea, wengine labda wamejichenjua hapo katika sehemu nyingine, naye upo katika Akida saizi. Mahusiano yenu yakoje mpaka saizi, yani katika sanaa yenu au maisha ya kawaida?
Kawaida tu kiukweli. Kawaida tu kwa sababu tulikutanaga kwa sababu ya kazi. Lakini sasa hivi tufanye kazi basi hatuwezi kuwa na mahusiano yao kama zamani. Yaani sawa sawa kama na mpenzi, ukopo na mpenzi wako unamrunda naye kila sehemu bwana, unaonekana naye, mmeachana unaenda naye kila sehemu kufanya nini? Sielewa. So hata kikazi hivi. Yaani leo niko nafanya kazi labda hata wanafunzi ambao wanasoma nao labda shule ya msingi Kiburugwa, umemove umeenda shule ya msingi Kawe, wale marafiki wa shule ya msingi Kiburugwa hawezi kuwa nao wote kwa pamoja. Hata system ya maisha ndio hivyo. Ukiwa na mpenzi Mwarabu basi utakuwa na marafiki zake Waarabu hivi na hivi, ukiachana naye Mwarabu ukienda kwa Nigeria utakuwa na marafiki wa Nigeria. So niko Timamu, nimetoka Timamu, sasa hivi niko na management nyingine, maisha yanaendelea.
Ugumu wa comedy ni upi?
Comedy ugumu upo kwa sababu unatumia sana kichwa kumchekesha, kuchekesha watu kama Watanzania ambao wana maisha magumu, sio masiara bro. Tanzania kila mtu ana maisha magumu, alafu mchekeshe afurahi. Inahitaji utumie akili nyingi sana.
Akili ya ziada, unachekesha, unatumia kichwa, unashoot, unachekesha, alafu mtu anakuambia da mwanangu ndio unajua kuchekesha kabisa.
Lakini naye anacheka.
We, lakini mmoja anacheka. So inahitaji tu moyo uvumilivu hivyo.
Lakini katika uchekeshaji, labda kwa mtu ambaye hajui, siri ni nini ambayo unafanya mpaka mtu ajione ni mtu ambaye anaweza akawa katika sanaa ya uchekeshaji?
Kwanza yeyote anaweza kufanya, ila akiwa amebarikiwa na Mwenyezi Mungu kipaji, lakini akifanya kitu, yani kwanza ili ujue kama hicho kitu unakijua ukifanya, anza na nyumbani kwako. Je, pale nyumbani kwako katika labda familia mko saba, wewe unahisi unajua kuimba, ukiimba watu watano wote watakusifia kwamba unajua kuimba, lakini ukiona watu watano wote huyu naye, afu watu wawili ndio wanakusifia, acha hiyo kazi, tafuta tu nyingine. Sina hela bro. Chochote unachokifanya, hata utangazaji bro, kama sio unatangaza hivi, kama marafiki zako saba alikwambia mwanangu wewe hata hujui, afu wawili ndio mwanangu unajua wale wanafiki tu, acha kutangaza, hujui kutangaza.
Hamna kitu.
Sielewa.
Lakini wewe mwanzo umesema maneno ya watu sometimes anaweza kufanya uyafuatilii sana, kwa sababu mara nyingi unatakiwa kuamini katika wewe.
Yes.
Lakini kama mtu anakuvunja moyo na wewe unaamini kile kitu unakiweza, hata kama ukiweza unataka kukiweza.
Yeah.
Nadhani hiyo inasaidia kuwa na ile self confidence mwenyewe.
Yani kitu ambacho yani ni kwamba kitu ukiwa unafanya kitu ukifanya katika uzuri, yani wewe mwenyewe unajua hapa nafanya katika uzuri. Hata mimi comedy zangu ambazo na shoot, nikitoa comedy najua kabisa hii comedy sio mzuri sana, hii fantastic, hii mbaya, hii kwa sababu nishashoot ngoja tu ni post, najua. Hata wewe mwenyewe unavyotangaza tu unajua sasa mimi leo sijafanya vizuri. Ukimwangalia mtu bwana huyu anajua kutangaza, mtangazaji mzuri, unasema huyu jamaa mimi namshinda au yani uko hivyo, ni katika nini, ukiona kitu ndani yake uko unachekesha, kama una kipaji cha kuchekesha, hata chekesha dimia waje hapo. Ukiangalia tu mara ya kwanza unajua hawa niwezi. Sijaelewa. Hivyo.
Labda comment pekee inaweza kufanya uone kabisa kile kitu ulichokifanya ni kizuri, au comment au zile likes ambazo unazipata katika Instagram au ni ile inakuthibitishia wewe uzuri wa kazi uliyofanya.
Yes, comment of course. Comment zinathibitisha uzuri wa kazi unazofanya. Katika comment 100 ukiona comment 70 au 60, bwana umefanya vizuri, basi umefanya vizuri. Comment 40 mbovu, bwana unachukua zile 60 nyingi unaondoka.
Comedy gani ambayo ulipoyanga kabisa ukasema hii hata utamani kuiangalia, au pengine uliifuta kabisa?
Mimi hakuna comedy nilopoyanga brother. Mpaka na posti ujue mimi mwenyewe nimependa. Yani wakati mwingine na shoot kitu mimi sijakipenda, lakini ukiangalia watu ambao hujakipenda hiki kizuri, basi siposti kwa sababu yangu, na posti kwa sababu ya watu. Kwa sababu sio kila unachokifanya ukifanya tu kwa sababu yako. Sometimes fanya kwa sababu ya watu wengine, kwa sababu kuwa na hekima ni pamoja na kuamini sio kila muda mawazo yako yanaweza kuwa sahihi. Unaacha watu wengine pia kuamulie, wawe na maamuzi mengine juu yako. Hapo utakuwa unafanya kitu kizuri.
Okay, katika njia nyingine kwenye comedy zako umekuwa pia ukibadilika badilika, ni unaangalia upepo unavyokwenda, unaangalia labda ni mafans wanahitaji nini, unakuwa creativity. Hiyo inakuongezea kitu gani katika career yako?
Ya, ubunifu ndio kila kitu brother. Ili uendelee kusurvive ni lazima kutoka sasa hivi unajua maisha yetu ya social network ndio yana trend sana. Kwa hiyo lazima uangalie vitu ambavyo vitakusababisha nayo trend ni vitu gani. Bwana Alikiba labda kafumaniwa, Luka naye Alikiba kafumaniwa. Mashabiki wanapenda vile, lakini ukiendelea unataka kufuata mambo yako wanakusahau watu. Kwa hiyo ili uzidi kutrend, ndio maana Mkaliwenu tukio likitokea mimi naruka nalo, nipondwe, nipatie, kwa sababu natamani niendelee kusurvive miaka yote. Na ukiamua Mwenyezi Mungu, ukimwomba Mwenyezi Mungu sana, ukifanya bidii, basi una survive, maisha yanaendelea brother. Yeah.
Okay. Kwa kumalizia kabisa, Akida inakupeleka wapi kama wewe mkali wenu?
No one know about tomorrow. Hakuna anayejua kesho. Lakini kwa imani tafika malengo ambayo mimi nataka. Sijajua wapi, lakini hakuna anayejua kesho, nasisitiza. Inaweza kuwa ngasema management ya Akida inanipeleka mbali, kumbe Mwenyezi Mungu hakupanga hivyo. Lakini imani yangu inahakikisha nitafika mbali kwa kutumia kitu ambacho nakifanya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, kushukuru.
Asante sana.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.